Habari, ni matumaini yangu wewe ni mzima wa afya, mfuatiliaji wa Kiswahili TV. Naomba nikukaribishe kutazama matukio 7 yaliyotikisa wiki ya haki katika jiji la Arusha, ambayo ilikuwa ni siku tatu mfululizo ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda kusikiliza kero mbalimbali za wakazi na wananchi wa jiji la Arusha na viunga vyake. Ilikuwa ni kuanzia tarehe 8 ya mwezi wa 5 2024 mpaka tarehe 10 siku ya Ijumaa ya mwezi wa 5 2024. Mimi naitwa Simon, naomba tuambatane mwanzo hadi mwisho wa dakika hizi chache, au tuambatane mwanzo hadi mwisho wa video hii. Tukio la kwanza lilikuwa ni bibi kujengewa nyumba. Kuna bibi alifika pale kwa ajili ya kusikilizwa kero yake ambayo pia alifika pale kwenye mabanda kwa sababu kulikuwa na mabanda mbalimbali ambayo yanasikiliza kero. Na baada ya hapo tarehe ya mwisho kabisa siku ya Ijumaa ya tarehe 10 ilikuwa ni Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha Paul Makonda anasikiliza kero ya mtu mmoja mmoja. Umeona? So bibi huyu yeye aliweza kuangua kilio kwa nguvu na Makonda kusogea pale karibu na kuweza kumsikiliza. Nadhani kama ni mfuatiliaji mzuri wa Kiswahili TV utakuwa unafahamu tukio hili. Lakini baada ya kusema pale akaelezea kero yake ambaye nyumba yake kudhulumiwa, nyumba yake hivyo, umeona masuala ya ardhi hayo. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha Paul Makonda akamuahidi bibi huyu kuweza kumjengea nyumba. Ilikuwaje? Naomba pata dakika chache ili uweze kutazama kwa ukaribu.
Bibi. Maji hapa.
Tooko enkare.
Bibi maji hapa.
Kunywa maji basi mama.
Haya hapa bibi.
Tooko yeyie enkare.
Kunywa maji kidogo.
Niacheni.
Kidogo, kidogo.
Niacheni.
Kidogo, kidogo.
Orkitok taa ele likinchorita enkare. Tooko. Wewe ni mkuu. Hajawahi kujengewa mtoto. Sasa nashindwa.
Mimi nachotaka haki yangu nipe na wazazi wangu.
Sawa, haki yako serikali ya Mama Samia imenipa mimi kuwa mkuu wa mkoa. Hapa unaongea na mkuu wa mkoa.
Si mlaumu mama yangu. Si mlaumu mama yangu.
Tutakusikiliza basi, tutakujengea hiyo nyumba ya vyumba viwili.
Kitiaka kishetaki iyie enkaji orumui are nikirripokini masaa inonok tenetii ang'.
Tutalinda nyaraka zako na utaishi hapo hapo kwako.
Wasipokuja.
Tutalinda sisi serikali.
Kaidiya pimpotu nele meinye ewuo. Kitiaka kishetaki erumu nining'oki naa doi. Kitiaka kishetaki enkaji orumui aja? Are. Ore enkurma niata tine wueji nikirripoki.
Tukio la pili ni la mama kupewa bima ya afya na mtaji wa shilingi milioni 2 za Kitanzania kama mtaji ili kuweza kufanya biashara ya kuweza kumlea mtoto wake. Alikuja pale na kuomba msaada mkubwa ambayo alikuwa anataka huduma ya matibabu kwa mtoto wake, kwa sababu mtoto wake alikuwa ni mlemavu na mtoto wake alikuwa anasoma, lakini kulikuwa hakuna zile wheelchair ambayo ilikuwa inatakiwa kumbeba kwa ajili ya kumpeleka shule na kumrudisha. Kwa mama huyu na mtoto wake walifika pale katika ofisi za mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha ili kuweza kutoa kero yao hiyo na kuweza kuomba msaada kwenye ofisi hiyo na kuweza kumwomba msaada Paul Makonda. Lakini baada ya hapo Makonda alimwahidi kumpatia bima ya afya na ilitekelezwa ndani ya muda mfupi na kuweza kupewa takribani milioni 2 kwa ajili ya mtaji kwa mama huyo. Ilikuwa hivi.
Anataka kushuka? Tunafanyaje sasa kusaidia? Naombeni kiti hapo. Ukaa na kaa. Hey baby. How are you? Unaitwa nani? Unaitwa? Sasa usilie. Kwani unalia sana rafiki yangu? Don't cry bana. Please, usilie ete. Usilie. Usilie sawa? Usilie. Usilie mwaya. Haya, niambie unataka nini kwangu?
Nataka nipate msaada. Na hapa nilipo bima imeisha.
Pole.
Sana.
Bima imeisha. Ya matibabu.
Ndio.
Una miaka mingapi?
15.
15.
Ndio.
Na huyu ni nani yako?
Mama yangu.
Mama yako mzazi.
Ndio.
Na mnakaa wapi?
Tunakaa na Mbala.
Wapi?
Na Mbala.
Na Mbala.
Ndio.
Kwa nataka bima. Na nini kingine?
Ni bima tu.
Nitakutafutia wheelchair nzuri kabisa ya kutosha, ya tena ya umeme.
Sawa.
Sawa? Alafu nitakukatia bima ya afya, sawa? Alafu mama, kesho uje nitakupa na mtaji wa milioni 2. Sawa?
Tukio la tatu ilikuwa ni mzee wa miaka 90 ambaye yeye alifika hadi hatua ya kung'ata vidole kwa furaha, na hii ni baada ya kutoa amri shauri lake lishughulikiwe ndani ya siku 7. Mzee huyu alikuwa ni mchungaji ambaye pia ana eneo lake la kanisa, lakini kuna mtu mwingine aliingilia eneo lile na kuweza kumdhulumu, na baada ya kumdhulumu alifika katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha ili kuweza kutoa kero yake, na amri iliyotoka kwa Mheshimiwa Paul Makonda ni shauri lake liweze kushughulikiwa ndani ya siku 7. Mzee huyu aliweza kufurahisha wengi kufika hali ya kutamani kung'ata vidole kwa ile furaha ambapo shauri au amri ilitoka ya shauri lake liweze kusikilizwa ndani ya siku 7 na kuweza kufanyiwa kazi. Tazama hii video fupi hapa.
Haya baba, tumeelewana. Nafikiri sasa mwanasheria, mwandikieni barua ya wito wa upande wa pili ili aweze kuja na tupate maelezo kwa nini hajatii amri ya mahakama na maelekezo yote yaliyotoka mpaka na ofisi ya waziri mkuu na hata iliyoandikwa barua ya mkuu wa mkoa kupitia katibu tawala mkoa na kazi aliyopewa mkuu wa wilaya ya Arumeru. Jambo hili halitakiwi kuchukua ndani ya siku 7, ndio imeshaisha. Mungu ni mwema baba. Asante sana.
Tukio la nne ni la mzee Malulu ambaye pia yeye alikuwa na kesi ya madini kutoka kule Mndarara Longido, ambaye yeye alifika stage hadi akaanza kusema au kutoa maneno ya vijana ambao vijana wa mjini wengi wanapenda kutumia hayo maneno kwamba nikifanya hivi uniite mbwa. Hata huyu mzee umri umeenda, lakini anafika stage kusema vile ili kuwathibitishia kabisa, bwana mimi siwezi kufanya hivyo au siwezi nikadanganya. Na akasema, nikimnukuu, akasema kama nimedhulumu niiteni mbwa. Na mzee huyu alikuwa na kesi ya madini ambaye yeye eneo lake liliweza kudhulumiwa kwa sababu mtu mwingine alikuja akasajili eneo hilo kwa jina lake na jina la kampuni lake, ambapo ile eneo ni la huyo mzee Malulu. Aliambatana na watoto wake, mtoto wa kiume na mtoto wa kike, ili kufuatilia kesi yao ili kwenda kupeleka kero yao katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha. Ilikuwa ni hivi kwa uchache.
Siondoki.
Sawa, kama kuna mtu anajua na Mheshimiwa Lissu, unajua namba zao.
Mwite kesho, mwite kesho ofisi yako. Mwite kesho ofisi yako.
Leo hebu waite nao vijana.
Mwite kesho.
Naam, waite.
Mwite kesho watoto wadogo. Au sasa hivi aje saa 1 hapa.
Mimi nitaka niwape nani
Inawasha wireless, inawasha wireless, inawasha wireless.
kwamba Mzee Malulu yuko hapa tangu juzi na leo tangu asubuhi yuko hapa.
Silishi. Isharudi.
Ndio.
Basta, nauliza wireless ishakuja.
Sisi tuko tayari, mimi niko tayari kesho asubuhi nirudi hapa kama mtakuwepo, tuwaite nao vijana tulimalize kwa njia nyingine tofauti kabisa,
Ndio. Ndio. Na sawa Joseph.
Umewasha huko kwani?
Sawa. Tukae. Sasa naomba ushahidi.
si ndio? Lazima watafutwe hao tuwepo hapo wote, sio maana ya suluhu na upatanisho na utatuzi.
Imekuja kuja kule.
Naomba
Basta, imekuja?
Ndio, ndio.
ushahidi moja, mtafute Chongolo atuambia
Cheki hapo imetoka haijatoka.
Haya,
unamaliza ineno samani au mimi najitia.
tutamtafuta, tutampigia, tuongea naye pia, lakini vizuri au wengine pia wakapatikane, tulimalize.
Hebu mpige usiku simu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mwenyekiti wangu yuko hata hapa wa kijiji.
Hapo unaona imeandikaje?
Sisi tuko tayari hata kuwasubiri hawa vijana wa jamaa, kwa sababu kweli kupata haki sio ya mama.
Imekuja jaji. Picha imekujaje huko? Na imeandikaje huko nani?
Ni kiukweli muktasari mmoja, wangeleta muktasari, hata naye alianza kupata muktasari kabla ya leseni, lakini kwa sababu yeye alikuwa na uwezo Alipata mkutasari akaenda kukatia leseni, alikuwa na lake jambo ndani ya moyo wake.
So wewe tunaongea nani? Kolobela. Cheki hapo nje imeandikaje? Imeandikaje?
Lakini mwenyekiti tuko naye hapa, angeweza hata
Sawa,
Eh?
kumsikiliza kidogo kama.
hiyo haina shida kwa sababu swala ni Mzee Malulu na Jango Master.
Hmm?
Ndio.
Sababu Mzee Malulu anasema na Jango Master na wakati DC Chongolo alikuwa anakalisha.
Holland haipo rasta.
Kamaliza.
Jango Master watapatikana na wao watakiri.
Hapo ni namba 5. Angalia kwenye namba 5.
Wakishakiri tutapiga hatua nyingine.
Sawa.
Tukio la tano ambalo lilitikisa siku hizo tatu ilikuwa ni tukio la Mwalimu Beatrice. Mwalimu huyu alikuwa na kero mbili. Kero ya kwanza ni ya kudhulumiwa ardhi. Kero ya pili ilikuwa ni ya kufika hali ya kufukuzwa kazini. Yaani alikuwa ni mwalimu wa shule, lakini ilifika stage akafukuzwa kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo yeye pia binafsi alikuwa haelewi. Kero ya kwanza ilisikilizwa na kuweza kutatuliwa. Kero ya pili pia ilisikilizwa na kuweza kutatuliwa, kwa sababu alifika stage kwa kero ya kufukuzwa kazini kama kuwa mwalimu, ilifika stage mpaka akafika hadi makao makuu Dodoma kuweza kufuatilia kazi yake, kwa sababu alifika hali hadi ya kuzuiliwa mishahara yake. Ilifika hali ambapo yeye akafutwa kabisa kwenye system, akafutwa kwenye kazi. Lakini siku hiyo kero yake ilisikilizwa na wengi walipenda ile jinsi mama huyu alivyokuwa anajielezea mbele ya watu, na iliweza kuhakikisha kwamba walimu wanajiweza, walimu wanaweza wakaelezea mambo yao mbele ya watu kwa ufasaha kabisa. Nadhani hata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Jiji la Arusha Makonda alipenda ile namna Mwalimu Beatrice alivyokuwa anajielezea. Hebu tutazame kidogo hapa, nadhani utakuwa kama unielewe vizuri. Mtazame kidogo Mwalimu Beatrice.
Alafu sasa Beatrice ndio atapambana kutoka mtoni. Yaani nyinyi msimpende sana Beatrice kiasi kwamba hamtaki akae mtoni, ila kuna mtu mwingine mnamchukia mmempeleka mtoni. Hiyo moja, hicho kiwanja chako nani alichukua?
Huyo mwenye kiwanja namba 96 simjui ni nani, hawakuwahi kumtaja.
Nani?
Nilikuja kujua tu 96 baada ya kufika Wizara ya Ardhi Dodoma.
Na aliyekuwa anasimamia kesi yako ardhi jiji ni nani? Unamfahamu kwa jina, ulikuwa unaenda kukutana naye?
Ni mkurugenzi mwenyewe na mdada anaitwa Rehema, na huko nyuma kulikuwa na Nyato.
Sasa nimeelewa kwa nini sipendwi. Unajua mara nyingi najiulizaga hivi mimi kwa nini sasa unajua unaweza kujiuliza ukikaa bafuni hivi, ukiwa unaoga yale maji ya shawa yale, lazima kama una nafsi iliyo hai ndani yako itakuwa nakusemesha. Sasa mimi najua wananchi wa hali hii upendo wenu ni mkubwa sana kwangu. Lakini wale ambao kwa mfano mkuu wetu wa idara ya ardhi, unajua bahati nzuri hapa kila kinachoongelewa kinarekodiwa. Kwa ni rahisi hata kupreview baadaye kuona kwamba nilichokisema kilikuwa sawa au sio sawa.
Tukio la sita ni tukio la mwanaume mmoja aliyefika pale na kumkana mkewe pamoja na mtoto wake. Mama alifika pale kutoa kero yake ya yeye kusikilizwa na kuweza kusaidiwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha kupewa walau hata mtaji ili aweze kujikimu yeye na watoto wake, kwani alizaa mtoto mmoja na mwanaume mmoja, lakini yule mwanaume akamkataa akasema hamfahamu. Lakini mheshimiwa mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha Paul Makonda alimuuliza, huyu mama unamfahamu? Huyu jamaa akasema ndiyo namfahamu. Umewahi kukaa naye? Ndiyo, nilishawahi kukaa naye. Na huyu mtoto ni wangu. Ehe, vipi masuala ya malezi? Akasema mimi sitaki kumfahamu, sitaki kumjua. Nadhani kama nakumalizia uhondo hivi, hebu pata dakika chache ili uweze kutazama tukio hili, kwa sababu wengi walishindwa kuelewa kwa nini baba huyu ni mke wake na ni mtoto wake anawakana na anasema hawafahamu.
Tunafanya hivi sasa hivi unatoka na huu bwana mkubwa, nimekuona unavyonesa. Wewe ni hustler, wewe ni mpambanaji, si ndio? Mnatoka hapa wewe na mke wako, mzazi mwenzako na mpenzi wako wa zamani ambaye ulimpa hadithi zote za kwamba akiwa na wewe mambo yatanyoka.
Mnakaa kwa sababu huyu angeweza kuchukua mtu mwingine, inawezekana sasa angekuwa anatembelea V8. Lakini aliamini kwenye ndoto zako, alafu mnamtelekeza leo mbele ya watu. Yote maisha haina shida. Na kuomba sasa hivi wewe mnatoka hapa mnaweka kikao, mnaandikishana, huyu hujui anakaa wapi, mwenyekiti wake wa mtaa na kila kitu. Alafu dada yangu mimi nakupa mtaji wa 500,000. Ufanye biashara kuongeza kumlea huyu mtoto. Mimi na mtoto wa kike na kila siku namuomba Mungu amlinde mtoto wangu wa kike asikutane na wanaume kama hawa. Kwa hiyo bado akiwa mdogo natoa sadaka kwa mwanangu kwamba Mungu nilindie mtoto wangu umwepushe na watu wa namna. Sasa kaa nao hapo, mnaandikishana, wewe jukumu la kulea mtoto ni la kwako. Huyu mtaji niliyempa ni huyo, na usimrudie kwa sababu ana hela.
Kamishna naye anachangia 100,000.
Haya, kamishna ameniongeza hapa 100,000. Hesabu hapo 500,000. Maana yake unapata 600,000, si ndio dadangu? Umtunze mtoto, usimtupe, usimnenee maneno mabaya. Kwanza maumivu ulionayo ya maneno mabaya kukatisha tamaa uliyopata kwa baba, usimhamishie nani? Ehe. Mtoto akikua mwambie baba yako yupo, baba yako ni mpambanaji. Usimpe mabaya ya baba yake. Mtoto hataki kukua na uchungu wa baba. Umeelewa vizuri dada yangu?
Kimaro naye kaongeza 100,000.
Haya, kuna 300,000 zimepatikana hapa. Maana yake umepata 800,000. 500,000 sadaka yangu kwa mtoto wangu alindwe asiye akakutana na wanaume wa aina hii, na baraka zingine. Chukua mama. Haya, Mungu wangu akubariki.
Tukio la saba na tukio la mwisho kabisa katika matukio haya ambayo yalitikisa wiki ya haki katika jiji la Arusha ni tukio ambalo ni la mtoto kulawitiwa. Kulikuwa na matukio mengi, ndiyo nimekutajia kuanzia tukio la kwanza mpaka hili tukio la mwisho, lakini tukio hili lilikuwa ni la kusikitisha, kwani kuna mama mmoja alifika pale mbele ya kabineti ya mkuu wa mkoa na akaelezea namna ambavyo ameweza kuumizwa na tukio hilo, na wengi waliweza kulifuatilia na kusikitishwa na tukio hilo, kwani mtoto wake aliweza kulawitiwa, na mtoto huyu alikuwa na umri wa miaka 3 alilawitiwa na ni mwezi mmoja umepita, lakini kero yake alivyokuwa anaifikisha katika mamlaka husika hakuweza kusikilizwa kwa umakini, na wengi katika mamlaka husika ambao pia alipeleka kero yake waliona kama ni msumbufu. Umeona, lakini Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa jiji la Arusha alitoa pesa kadhaa kwa ajili ya mama huyo aendelee kujikidhi na mtoto wake, lakini pia aendelee kumfanyia matibabu mbalimbali. Though Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha yeye aliamua kutoa amri watu wale wote waliohusika na tukio hilo waweze kutafutwa haraka iwezekanavyo na waweze kuwekwa ndani au kesi zao ziweze kusikilizwa, kupandishwa mahakamani na kuweza kutolewa hukumu maalum kwa waliotenda makosa hayo. Tutazame kidogo alafu narejea.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi naitwa Witness Simeon. Mtoto wangu alilawitiwa, ana umri wa miaka 3. Nilienda kituo cha polisi cha Murieti.
Mtoto tena.
Nilienda kituo cha polisi cha Murieti. Nilipofika wakanipa PF3, nikaenda hospitali. Mtoto wangu kupimwa akakuta amelawitiwa na sio mara moja. Na kituo cha polisi nilipoenda hajafuatilia kesi yangu, nikifika ni kunifukuza na kunigombeza.
Unamfahamu askari aliyekuwa anakufukuza?
Nawajua wote, sema kwa majina siwajui.
Lakini kwa sura unawajua.
Ndiyo, na walipokamatwa watuhumiwa wamelala siku moja wakaachiwa, na walipoachiwa wanaambia ndo haza kutembea na maskari, kama una nyota kutembea na maskari utabaki sana. Na mtoto wangu ana umri wa miaka 3, nafunga pampers, anajisaidia damu. Na juzi nilitishiwa kuuawa, nilipokuja hapa hivi wakanizuia kukuona wewe. Nilienda kule kwenye nani, kwenye dawati
Kwenye dawati la
la jinsia. Nilipofika kule nilipoeleza maskari, nikamwambia mimi sitaki kuonana na maskari wa Murieti. Kwa bahati nzuri askari wa Murieti alikuwepo pale, wakani nafasi, wakaniambia tunakupa nauli, nenda kituoni kule Murieti. Nilipofika Murieti wakaniambia kila siku nikurudi hapo, narudi unakuja kutafuta nini? Nikamwambia mtoto wangu anali kama hii, hamna hata huruma nyie, hamjazaa kwenda kila siku kuja kusumbua watu hapo, ujielewi wewe. Nikaondoka. Nilivyoondoka hata arabi yangu walininyang'anya. Na juzi hiyo nilivyokuwepo hapa, wakatuma maskari kuja kumkamata baba, alikuja kunitishia maisha, ananiambia ataniwinda, atanikatakata mapanga, na alikuja kabisa mpaka mlango ndo mama kaja kutingisha mlango, atakuniwa mimi na mwanangu. Alafu maskari naenda kituoni, wananiambia ungesubiri mpaka pakuje, una haraka gani? Kaambia usiku ni mrefu, sasa hivi saa 6 mimi nikienda kuuawa. Wananiambia rudi nyumbani ukalae ndani mkamalizane. Nikarudi kesho asubuhi nilivyoenda, wananiangalia, askari mmoja akaniambia dada, nikiropokaji hujielewi. Nikarudi nyumbani, hamna alichofuatilia, la yule mtuhumiwa aliyotaka kuniua hajakamatwa, wala kesi yangu haifuatiliwi na mtu yoyote, imenyamaziwa. Sasa hivi ni miezi 3. Mtoto wangu alilaitiwa tarehe 22 mwezi wa 3. Na mpaka sasa hivi mtoto wangu hajapona, na dawa inipa za uongo ninazo hapa, sio hata za kumtibu mtoto. Na hata hospitali nilivyoenda walimpima mtoto hospitali mbili. Wanipeleka Murieti, majibu akatoka ni kweli. Wakaniambia tutaamini vipi? Wakamleta Montimeru. Kumleta Montimeru mtoto wangu akapimwa, na daktari akaniambia ni kweli, lakini majibu mengine hakutoka, mimi nilifukuzwa pale ndani. Nikaambiwa toka, wewe utaenda kutangaza mambo kule, kati ni hadharani, mtaani wote wanajua mtoto wangu amefanya kitendo kama kile, alafu majibu ya mtoto wangu anapewa mtu mwingine. Alafu nilipoenda kuulizia dawa za mtoto, naambiwa tuliambiwa ni siri usiseme. Mtoto wangu ameharibiwa kiasi kile, naambiwa ni siri.
nilisema mwanzoni ya kwamba mambo yanaumiza, lakini yanahitaji moyo wa uvumilivu. Wanaweza wakachukua kila kitu, lakini mada Mungu amekupa uhai, iko siku moja anaweza akabadilisha kile walicho nacho wao na kile atakachokupa wewe, tofauti yake ikaonekana. Na kwanza, Murieti siko hapa jiji.
Ndio.
Haya, tunaye mkuu wa wilaya ya Arusha jiji na tunaye OCD wa Arusha jiji. Ninawapa masaa 24, mkuu wa wilaya na OCD, tafuteni wahalifu, nataka hatua kali za kisheria ichukuliwe. La pili, askari wale wote waliokupa kauli ambao sio nzuri, fanya ufanyavyo nijue majina yao.
Sawa.
La tatu, nitakupa na namba yangu ya simu.
Sawa.
La tatu, OCD, hakikisha ulinzi wa udada. Jambo la nne, RMO kote alikopita mtoto wake akapimwa, nataka hiyo ripoti. Na la mwisho, nataka dawa za mtoto wa miaka 3 aliyelawitiwa apewe dawa aweze kupona. Kwa kwenye hili na maelekezo ya mambo matano tumemaliza.
Asante, nashukuru.
Mungu akupiganie.
Asante. Hayo ni matukio 7 pekee ambayo yalitikisa jiji la Arusha katika wiki ya haki iliyoanza siku ya Jumatano ya tarehe 8 mpaka siku ya Ijumaa ya tarehe 10 2024. Hii hapa ni Kiswahili TV, mimi naitwa Simon na kusihi usiache kusubscribe.
Majina naitwa Mtumishi Simeon, nakaa geti namba Kitongoji la Rutwa Arujua miaka Nilipeleka kesi yangu polisi.
Vizuri, sogea mbele kidogo. Unasikika hapo sasa.
Mke wako
Nilipeleka kesi yangu polisi, nikachukua P3, nikampeleka hospitalini.
basi haina shaka. Mwanasheria wa mkoa
Lakini katika kumpeleka mtoto hospitalini hamna kilichoendelea chochote.
mtaondoka shaka. Sawa. Bahati nzuri ofisi ya mkuu wa mkoa imeshakusikia na
Maaskari ni kunigombeza na kunitukana na kunizungusha, wananiita mimi kiropokaji
ni benki ambayo na imani wako watu pia ndani yake.
hivyo yani.
Tuombe jambo moja, wale wadau waliopo tushirikiane nao Mabosi Tanzania
Na mara baada ya sasa ya kuonana na mkuu wa mkoa na kuzungumza naye, umeambiwaje na unajisikiaje?
Najisikia faraja kwa kweli, sababu
wamalize. Kama ulivyosikia sehemu wako wazuri na wako
Amekwambiaje mkuu wa mkoa? Tukumbushe.
ameniambia baada ya masaa 24
ila ubaya wa watu usipake matope ya
Baada ya masaa 24.
wakalete na ataweka ulinzi kwangu.
taasisi yote. Kwa hiyo naomba mwanasheria hapa atakupa ratiba, atawaita Tanzania benki,
Na waliofanya tukio hilo unawafahamu?
Ndio nawafahamu.
mtakaa nao mpango na wao na imani utaweza
Na ni maagizo gani sasa ambayo yametolewa? Jaribu kutuelezea kwamba waliofanya hili tukio
Yaani dada, usikate maneno katikati, tusimulie kama ulivyokuwa unasimulia.
Mkoa
ni maagizo gani ambayo yametolewa na mkuu? Tuadisie.
Yametolewa maagizo kwamba baada ya masaa 24 wakamatwe waletwe.
basi basi mzee wangu asante hapa. Sasa tulipofikia hapa, kuna kipondo nacho cha mzee wangu
Baada ya masaa 24 waletwe.
Na nimeona kuna maagizo mengine pia, umepewa namba ya mkuu wa mkoa pamoja na
mzee alimpa
Nimepewa namba ya mkuu wa
mwanasheria.
nafasi akaenda kupokea malalamiko.
mkoa na nimeambiwa niwekewe ulinzi.
Natamani mambo yaishi jamani, sio?
Unajisikiaje sasa kwa hivi sasa kabla ya kuja na mara baada ya kusikilizwa, unajisikiaje sasa hivi?
Najisikia amani kwa sababu na mimi mtoto wangu atapata msaada na haki yake atapata.
Unatoa wito gani ama unawaambia vipi wanawake wenzako ambao watoto wao wamepitia madhila kama ya mtoto wako, lakini wanaonekana kama wamekata tamaa?
Usikate tamaa, Mungu yupo. Wamwamini Mungu, msaada upo.
Mtoto anatakiwa matibabu. Nimeona pia kuna mambo ya kimatibabu ambayo mkuu wa mkoa amekuahidi. Ni mambo yapi?
Kumtibu mtoto, zipatikane dawa za mtoto.